Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako? Anasema na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii. Si vibaya kushughulika na boriti ama kushughulika na kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako, lakini anasema itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakavyoona vyema kukitoa kile kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Ni kiwango kikubwa sana cha unafiki kuintasidi rehema kwa watu wengine wakati wewe unahitaji rehema. Ni muhimu kweli, umeona kibanzi chao, haujazuia kukiona, umekiona. Lakini je, unaonaje ujishughulikie wewe kwanza, uwe safi wewe, ili uweze kuona vizuri. Yaani Mungu anataka uone vizuri hiyo dhambi ofisini, lakini hauwezi kuiona kama kwako kuna kizuizi. Mungu anataka uone vizuri shida iliyo ndani ya familia, lakini hauwezi kuiona kama hujakutana na rehema kwanza. Anasema kwanza ondoa hiyo boriti, njoo kwa rehema nikuondolee dhambi ulionayo, ili nikupe uwezo wa kuona za wengine. It's the highest level of spiritual hypocrisy. Ni aina ya kiwango cha juu cha unafiki kama unatubu kwa ajili ya wengine wakati wewe mwenyewe unahitaji toba. Yaani unatafuta waliopotea wakati nao wamepotea.